Yes bana, wakati kikosi cha mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara klabu ya soka ya Simba kikitarajiwa siku ya kesho Machi 3 kuanza safari ya kuelekea pale nchini Sudan, inaelezwa kwamba kuna taarifa za watu muhimu katika kikosi cha Simba ambao wamekwisha kuwasili katika mji wa Khartoum pale nchini Sudan kwa ajili ya maandalizi ya awali kuelekea katika mchezo huo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao utapigwa siku ya Machi 6 Jumamosi huko Khartoum nchini Sudan. So far inaelezwa mtaalamu wa video, yani performance analyst wa Simba, hapa namzungumzia Colvin Mavunga, Mzimbabwe huyu ambaye alitambulishwa hivi karibuni, hajakuwepo katika michezo kadha wa kadha ya ligi kuu soka Tanzania bara, ikiwemo ni safari yake imekuwa ya mapema kuelekea kule nchini Sudan kwa ajili ya kuanza kazi ili kuweza kumrahisishia mwalimu Didi Gomes da Rosa kuelekea katika mchezo huo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Colvin Mavunga ni mmoja kati ya watu ambao wamesafiri mapema kuelekea huko nchini Zimbabwe kwa ajili ya kuanza kuzichambua baadhi ya video za klabu ya soka ya Al Merreikh, kuangalia mchezo wao uliopita wa ligi ya mabingwa dhidi ya AS Vita, jinsi gani ambavyo walipoteza, sehemu gani ambazo zilikuwa dhaifu na baadhi pia ya mambo mengine ambayo mwalimu Didi Gomes da Rosa atayatumia katika kuhakikisha na yeye anapata matokeo katika uwanja wa nyumbani wa Al Merreikh, klabu yake hiyo ya zamani kuifundisha kabla ya kutimkia katika klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kwa hiyo Calvin pamoja na viongozi wengine waandamizi ndani ya Simba inaelezwa tayari wamekwisha kutua pale Khartoum nchini Sudan kwa ajili ya kuanza maandalizi mapema kabisa, na ili wakati timu ambapo inakuja wao wameshaandaa sehemu za kufikia, wanajua changamoto, pengine kama kuna changamoto za usafiri huko nchini Sudan ama kuna makatazo mengine yoyote, labda mambo kama ya COVID-19, wawe tayari wamekwisha chukua vyeti, labda kama nchi itawapatia vyeti na sehemu nyingine ambazo zinatakiwa pengine kupita kwa ajili ya usalama wao na vitu vingine kama hivyo, wasikumbane na kadhia na ghadhabu nyingine ama zile figusu ambazo timu nyingine wanaweza kuzifanya ili kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuwatoa Simba katika mchezo. Japo maandalizi yanatakiwa kuweza kufanya mapema, na kufanya kwake mapema hayo maandalizi ndio ambapo tunaweza kuona matokeo mazuri yakipatikana katika michezo hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nitakupa mfano mzuri tu. Juzi katika wiki iliyopita klabu ya soka ya Al Ahly walitua hapa nchini Tanzania na wakaweza kucheza na klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Katika delegation ya watu wa Al Ahly, ukiachia mbali wale mashushushu ambao walikuja mapema ikiwa ni siku 3 kabla ya Al Ahly kutua, kuna watu 70 ambao walitua na delegates ya Al Ahly. Kama tunavyojua, Al Ahly ni moja kati ya klabu kama sio klabu tajiri zaidi barani Afrika, na wamekuwa wakitumia gharama kubwa sana katika safari zake hizi za kwenda kwenye nchi mbalimbali katika kucheza michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Al Ahly walikuja na ile delegates ya watu 70, msafara wa watu 70 ambao walikuwa kwenye private jet, ndege ya watu binafsi ambayo ilitua katika uwanja wa Julius Nyerere International Airport. Kisha baada ya hapo wakachukua usafiri na kwenda moja kwa moja katika hoteli ya Hyatt Regency ambayo inapatikana jijini Dar es Salaam. Baada ya hapo taratibu zao zilikuwa ni very strict kwamba hawakununua chochote kutokea nchini Tanzania, vifaa vyao vyote walikuja navyo ikiwemo maji, vyakula, na vyakula vilikuwa na wapishi wao. Yani kwenye hiyo huo msafara wao wa watu 70 walikuwa na wapishi wao ndani ambao walikuwa wamepatiwa nafasi pale Hyatt Regency kwa ajili ya kufanya maandalizi ya mapishi na vyakula ambavyo vinahitajiwa na wachezaji wao. Haya ndiyo maandalizi ambayo wanaifanya Al Ahly iwe successful, iwe inaweza kushinda hii ligi ya mabingwa barani Afrika na vikombe vingine ambavyo inaweza kushiriki. Kwa hiyo usishangae kuona Simba na wao wanajaribu kupita kwenye njia hizi ambazo Al Ahly wamekuwa wakipita, kufika mapema katika eneo la mchezo, yani sehemu ambapo mchezo utapigwa ama nchi ambapo mchezo utapigwa, lakini pia kutanguliza watu ambao watakwenda kule kufanya maandalizi kwa ajili ya timu kuweza kufika, lakini pia kutegua mitego ya wenyeji kama kutakuwa na mitego yoyote ambayo wenyeji watakuwa wameweza kutegewa. Kama unakumbuka miaka kadhaa iliyopita Azam FC walifanya safari kutokea hapa nchini Tanzania na kwenda kucheza na Al Merreikh ya pale nchini Sudan, ikiwa ni kombe la shirikisho barani Afrika. Azam Alikuwa nyumbani ana mtaji wa mabao matatu, lakini alikwenda kule na aliweza kutolewa katika mashindano. Kwa nini? Kwa sababu ya hujuma ambazo Azam alikutana nazo. Inasemekana Azam alipatiwa basi bovu sana ambalo liliwazungusha mji mzima wa Khartoum kabla ya kuweza kuwapeleka kwenye hoteli ambayo walitakiwa kufika. Hiyo ni changamoto ambayo Azam walikutana nayo. Imagine unafika kama uwanja wa Julius Nyerere International Airport, alafu unazungushwa, unapelekwa Mbagala, ukitoka unazungushwa Gongo la Mboto, unapelekwa Kigamboni, alafu ndo unarudishwa unakuja kupelekwa labda Sinza ambapo ulitakiwa kufikia. Kwa hiyo ndio kitu ambacho Azam waliweza kukutana nacho wakati ambapo wanaenda kucheza na El Merreikh, na ilikuwa ni moja kati ya changamoto ambazo ziliwafanya hiyo siku nzima ambayo walisafiri wakaweza kuispend kwa ajili ya kuzunguka tu mji ambapo walipatiwa basi hilo na wenyeji wao El Merreikh. So far ikawapelekea Azam kupoteza mchezo, lakini mbaya zaidi kuondoshwa kwenye mashindano. Kwa hiyo figisu zipo, na inapoonekana viongozi wa Simba wanajaribu kuchukua initiative za kuwahi mapema, lakini pia kuhakikisha wanategua mitego kama hii ipo, japo huwa haitangazwi hadharani mpaka pale ambapo timu pengine inatokea imeshindwa, ndio wanaanza kulaumu kwamba tulihujumiwa, tulihujumiwa, lakini mara nyingi zinakuwa hazina effect kwa sababu mpira unachezeshwa uwanjani na pengine figisu zinachezeshwa nje ya uwanja na wengi hawawezi kuziona figisu hizo ambazo zinaweza kufanywa na timu wenyeji katika michuano hii ya kimataifa barani Afrika. Point yangu ni kuangalia kile ambacho Simba wamekifanya kutanguliza baadhi ya viongozi, na kama mchezo uliopita pia wa ugenini walivyofanya dhidi ya AS Vita Club, kuna viongozi walitangulia mapema wakaenda kutafuta hoteli, wakaenda kufanya maandalizi na tukaweza kuona Simba ikipata matokeo. Kwa hiyo ukisikia Simba imepata matokeo mbele ya AS Vita Club, inaonyesha kwamba maandalizi yao yalikuwa vizuri kabla ya mchezo, lakini pia baada ya mchezo na katika dakika 90 zile ambazo waliweza kuzicheza. Kwa hiyo pia katika mchezo huu dhidi ya El Merreikh wameweza kufanya hivyo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha wanaenda kupata alama tatu katika mchezo huu ambao utachezwa siku ya Jumamosi Machi 6 huko nchini Sudan. Lakini kuelekea pia mchezo huo, Simba watakuwa na advantage, watakuwa na faida kubwa sana kwa uwepo wa mtu kama Didi Gomes da Rosa kwenye benchi la ufundi la klabu ya soka ya Simba akiwa kocha mkuu. Kwa nini? Kocha mkuu wa Simba Didi Gomes da Rosa ndiye ambaye alikatisha ile kiu ya watu wa Sudan kutoiona hatua ya makundi kwa takriban misimu kadhaa, misimu minne iliyopita hakuna timu kutokea pale nchini Sudan ilikuwa imefuzu kwenda hatua ya makundi. Kwa hiyo kufuzu kwa Al Merreikh chini ya mwalimu Didi Gomes da Rosa ilienda kukatisha kiu hiyo ambayo ilikuwa haijaonekana kwa takribani misimu minne iliyopita. Lakini pia baada ya kufuzu Al Merreikh na Al Hilal na wao wakaweza kukata tiketi. Kwa hiyo zikawa timu mbili kutokea pale nchini Sudan ambazo zimefuzu na kuelekea katika hatua hiyo ya makundi. Kwa hiyo tunaweza kusema Didi Gomes anaifahamu vyema Al Merreikh nje ndani ambao anakwenda kukutana nao, kwa sababu ameifundisha na kuweza kuifanikisha kukata tiketi ya kwenda hatua ya makundi. Sasa hatua ya makundi wanakutana na Simba. Didi akatokea Al Merreikh na kuja Simba, kwa hiyo anaijua nje ndani na anajua vizuri jinsi ambavyo Al Merreikh wanacheza, pengine kama kuna figisu ambazo zilifanywa na uongozi kipindi ambacho wanawania tiketi ya kwenda hatua ya makundi, basi Didi Gomes anazifahamu vizuri na atawaeleza viongozi wa Simba kwamba ni njia gani za kupita kule nchini Sudan, ni vitu gani vya kufanya ili kuepuka figisu, ama kuna jambo gani ambalo wanalitumia kama nguvu yao ambapo wanacheza michezo ya nyumbani klabu ya soka ya Al Merreikh. Lakini mbali zaidi, katika dakika 90 anawafahamu vyema wachezaji wa Al Merreikh, anawafahamu vyema pengine baadhi ya viongozi wa benchi la ufundi, lakini pia mbinu ambazo wamekuwa wakizitumia kupata matokeo yao katika uwanja wa nyumbani. Nafikiri hiyo ni hatua nzuri na kubwa zaidi ambayo inawafanya Simba waende kutafuta ushindi katika mchezo huo wa ligi ya mabingwa barani Afrika mbele ya Al Merreikh. Ukitizama on paper, Simba ni kama imeshapata sare hivi na inaenda kule kutafuta tu alama tatu. Yaani kwa kutizama matokeo ambayo El Merreikh wameyapata kwenye mechi mbili, Simba kama kufungwa imetolewa hivi kwenye akili za mashabiki wengi, na wao ni either kupata sare ama kwenda kushinda mbele ya Al Merreikh ya pale nchini Sudani. Iko kwenye akili za Mashabiki hatujui kitu gani ambacho kinaweza kutokea kwenye mpira, lolote linaweza kutokea. Simba inaweza ikashinda kwa idadi kubwa ya mabao, inaweza ikaruhusu pia idadi kubwa ya mabao, inaweza ikatoka sare, chochote kinaweza kutokea. Nipe comment yako, unazungumziaje maandalizi haya ambayo Simba wameanza kuelekea katika mchezo huo kati ya Al Merreikh dhidi ya klabu ya soka ya Simba?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.